Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru sana Mungu kwa neema zake, na leo tumekuja na mafundisho ambayo yanaonyesha ndoto tano ambazo zinaonyesha wazi kuna nguvu ya Mungu inakuzunguka au neema ya Mungu ii juu yako. Na hizi ndoto zinakuwa na huhitaji kukalili. Amina. Remember, ambaye hutoa tafsiri sahihi ya ndoto ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapaswa kufahamu hilo. Tunachofanya, tunakupa mfano ili ukija kuota ndoto nyingine uweze kuweza kufananisha. Amina. Haupaswi ukalili kwamba iwe hivyo hivyo, hapana, ila jaribu kufananisha, itakusaidia zaidi. Ndio maana tunatumia ndoto tano tu. Haina maana kwamba kuna ndoto tano peke yake, zipo zaidi ya tano. Amina. Kwa hiyo ndoto ya kwanza kabisa, ukiota umeshinda kesi. Ukiota ndoto uko mahakamani na umeshinda kesi, una furaha na kuna watu ambao pengine wanakushangilia, maana yake kuna nguvu za Mungu ambazo zinakushindia katika majaribu ambayo unapitia. Ndoto ya pili ambayo inaweza ikaonyesha kwamba kuna nguvu za Mungu zinakuzunguka ni pale unavyoota unachukua silaha ya adui. Pengine adui alikuwa na silaha, lakini katika kushindana unachukua silaha. Maana yake ni kwamba hana nguvu tena juu yako. Maana yake ni kwamba hawezi akakuzuru, kwa maana nguvu za Mungu zi juu yako na ndizo ambazo zitakupigania. Na in short ni kwamba Mungu ameshachukua, Mungu ameshatoa yale madaraka ambayo pengine angeyatumia kuweza kukuzuru wewe. Kwa hiyo yuko chini yako. Ndoto namba tatu ni ndoto ambayo unaweza ukaota ukipakwa mafuta au pengine njiwa anakuangukia. Ndoto zote ambazo zinahusiana na ishara ya Roho Mtakatifu zinaonyesha wazi Mungu yuko juu yako na Mungu anafanya kazi ndani yako. Maanake kuna ulinzi ambao unakuzunguka wa Mungu wetu. Na ndoto namba 4 ni pale unavyoota unakemea mapepo. Unakemea mapepo kwa maana ya kwamba pengine ni kundi la watu, unakemea mapepo na yanatoka. Maana yake ni kwamba tayari ndani yako kuna nguvu kubwa ambayo imo, lakini pengine wewe hujafahamu au pengine tayari imeshajidhihirisha. Roho Mtakatifu anajaribu kuongea na wewe kukuencourage kwamba hupaswi kukata tamaa, endelea kutumia hizo nguvu ambazo ameziweka ndani yako. Amina. Ndoto nyingine ni pale ambapo utaota unapigana na mchawi, pengine unamfahamu kabisa ni wa mtaani mwenu, au mganga wa kienyeji, na katika vile vita yule mganga au mchawi anakimbia. Hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo zinakulinda. Nitakuongezea nyingine, nimesema tano, nitakuongezea nyingine, hii ni bonus. Na ukiota unakimbizwa na mnyama, lakini anakukimbiza, unakimbia, unakimbia, unafika sehemu pengine umekimbia, umekimbia, yule mnyama akachoka kukukimbiza, kaacha kukukimbiza, au amekukimbiza, amekukimbiza, lakini katika kukimbiza wewe unajihisi furaha, yani una enjoy kukimbizwa, ni kwamba hauogopi. Manake kuna mamlaka ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Mungu yuko pamoja na wewe hata katika majaribu atakupitisha, kwa maana ya kwamba hiyo inaonyesha wazi ni kwamba ni mnyama anakukimbiza, upo kwenye changamoto, lakini kuna kitu ambacho kinakupa furaha ambaye ni Mungu, kwa maana ya kwamba tayari kuna nguvu za Mungu ambazo zinakuzunguka, naye ni Roho Mtakatifu ambaye hutufariji. Kwa hizi ni baadhi ya ndoto ambazo zinaonyesha wazi nguvu za Mungu.